Dar es Salaam.
Serikali imesema inajitahidi kuhakikisha taasisi zote za umma zinasajili kwa kutumia majina ya kikoa cha .tz, lengo likiwa ni kukuza uchumi wa nchi kwa kulipia fedha za Kitanzania, kwani usajili kupitia kikoa cha .org au .com hutoza fedha za kigeni, hatua ambayo inapoteza mapato ya taifa.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na kaimu mkurugenzi wa TEHAMA, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Peter Mwasalyanda kwa niaba ya Waziri Profesa Makame Mbarawa, ambaye amesema serikali imefanya jitihada mbalimbali katika kukuza kikoa cha .tz ikiwemo ujenzi wa kituo cha kumbukumbu na mkongwe wa taifa. Ametoa wito kwa sekta binafsi na wananchi wengine ambao si watumiaji wa kikoa cha .tz wajisajili ili kufanikisha kwa 100% faida za matumizi ya kikoa cha .tz.
Hivyo basi, nawasihi Watanzania wote kuwa tutumie kikoa cha .tz ili tupate utambulisho wa Tanzania ambao unabeba sifa zote za Tanzania ambazo ni amani na utulivu, upendo, fursa za biashara, utalii na kadhalika.
Akizungumzia faida za kikoa cha .tz, mwenyekiti wa bodi kituo cha kusajili vikoa Tanzania TZNIC Profesa Emmanuel Mjema amebainisha kuwa inampa Mtanzania utambulisho wake hususan kwenye masuala ya kibiashara, hatua ambayo inamjengea mteja imani na pia inamwekea taarifa katika hali ya usalama zaidi, kwani hubaki ndani ya mipaka ya nchi tofauti na vikoa vingine ambavyo vitu vyake vya kuhifadhia kumbukumbu, yaani servers zake ziko nje ya nchi.
Kujitambulisha kwamba mimi ni Mtanzania na Tanzania ni huru. Zaidi pia tutakuwa kutumia .tz na kisha ule usalama ule taarifa, maana ziko ndani ya mipaka ya Tanzania, na inakuwa pia ni rahisi zaidi kuliko kutumia hii nyingine ambayo lazima iende katika servers ambazo ziko Marekani ama ziko katika nchi nyingine, ndipo zile mawasiliano ndio kwa mtu mwingine, kwamba lazima ziende katika servers za Marekani na kuendelea. Lakini .tz maana yake domain yako iko humu humu ndani.
Rajab Chwaya, Channel 10.